Asante sana. Ukweli Songa amesema kitu ya ukweli. ODM imeisha. Watu wanapatia Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o ni maiti. Bwana Anyang' Nyong'o ule sasa ni mtu. Bwana Raila hata bwana hata nimeshindwa kitu umefanya walai. Kama umepatia Anyang' Nyong'o, hii imeenda. Venye Junet alisema hii imeenda, hii imeenda. Bwana acha nikuambie, Anyang' Nyong'o ukweli, Anyang' Nyong'o kitu ya kwanza amesoma kuna kizungu mingi, ako sawa hapo kwa kizungu, lakini Anyang' Nyong'o ako na kitu kwa Kijaluo inasemanga elite. Anu huyo jamaa ako na roho mbaya, hawezi kupatia kitu yake.
Tumbo yake ni uchungu.
Huyu jamaa hawezi kupatia kitu yake. Sasa ndo amepatia Anyang' Nyong'o. Raila ni kitu moja. Anyang' Nyong'o Raila ni kitu moja. Raila hapendi mtu mwenye anainuka. Anyang' Nyong'o pia hapendi mtu mwenye anainuka. Which means sasa Raila amerudisha tu kiti ule mwenye anaenda kuharibu watu wengine. Bwana nakuambia Anyang' Nyong'o, mimi nakuambia for free. Anyang' Nyong'o akifikisha next year, bwana Anyang' Nyong'o atakufia tu, ako karibu kufa. December tutazika Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o ule mwenye anachenjiwanga damu kila siku. Ule ni nani? Mnatuambia nani? Mimi nataka niwaambie for free. Anyang' Nyong'o ni maiti na Odongo Mayaka. Huyo ni maiti ashaenda. Bwana ODM hapa mimi nataka niwaambie kwa ukweli. Saa zingine nasikianga watu wakidharau wa Kikuyu. Unaona sisi kama jamii ya Wajaluo, unajua tunakosanianga kwa Wakikuyu kitu tu moja wakati wa siasa. Lakini kama siasa haijafika, Wajaluo na Wakikuyu wanakuanga kitu moja. Wao Kikuyu ukitaka kuona wao Kikuyu ndio wanatupatianga kazi. Wao Kikuyu hata ndio anaweza kupatia gari uende mtengelezee. Lakini Jaluo hawezi kupatia gari yako uende mtengelezee. Amekubali apeleke kwa Muhindi, apeleke Ditidobi, apeleke kwa ile ingine inaitwa aje? Nene Kenya Motors. Lakini wewe kijana kumwambia nipatie 50,000 na mtengelezee gari, kwambia ati unaniibia. Lakini huko Ditidobi anaenda kutengeneza gari 150,000, lakini wewe umemuitisha 50,000. Leo 50,000 akikupatia anataka kukuhangaishia, anataka kuangalia gari kila mahali, anataka kukupatia makosa ati yenye haiko. Na Mjaluo hata akikuandika kazi, Mjaluo anaweza kukuandika kazi, lakini mkifika mahali anataka kulipa mshahara wake, amekubali hata apelekee polisi asikulipe, lakini wewe usipatiwe hiyo mshahara. Lakini wao Wakikuyu ndio Mkikuyu atakupatia ile kidogo, lakini Mkikuyu atakula haki yako. Mimi nataka niambie, hata nimekuwa leo nini huko Wakikuyu, Wakikuyu wanalia sana, na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, hao Wakikuyu alisimama na wewe, na huyu Gachagua mwenye mnadharau alisimama na Ruto. Kama watu wote wamewacha Ruto, hata Ruto alikuwa anatembea kwa makanisa akilia, lakini saa hii anaona kina Kimani Ichung'wah ndio watu wa maana. Mimi nataka nikwambie William Samoei Ruto, Kimani Ichung'wah hata hana MCA. Kimani Ichung'wah huyu hana hata nini women rep. Na wewe unasimama na nani? Mimi nataka niambie William Gachagua popote huko. Bwana Gachagua, chukua nani? Chukua Kalonzo. Nichukue huyu jamaa anaitwa nani huyu mwingine huyu mwenye alishikwa hapa juu, Wanjigi. Mshikane watu watatu na mtafute babu hapo pia mkue na yeye hapo karibu. Bwana hao kiongozi hii William Samoei wataenda nyumbani mapema. Hao watu wana numbers. Hao watu kitu wako nayo ni ujanja na kutuibia kura. Lakini tukisema tuende kwa votes wao jamaa wana kura. William Samoei atakuwa ndio amtaki. Sasa hii Kenya nani atampigia kura? Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko. Wewe penye umeenda, nimesikia ameleta hapa mada ati Raila Amolo Odinga anaenda kupita, ameenda kuanguka. Niwaulize swali. Hiyo muda yote Raila amepita, anapitanga? Anapitanga? Sana angukanga. Sasa hii atapata nani atampatia? Kama yeye ndiye imemshinda kuchukua, ile nani atampatia? Ama baba yake atafufuka mpatie? Kama atafufuka mpatie, aenda mpatie. Raila Amolo Odinga uongozi hapendi. Raila kama mwenyewe ndiye aliachia tu Kibaki kiti hivi. Mtu ni kilema akampatia kiti. Wewe nikuulize, yeye anaogopa kuwa president. Sasa ile pia anaogopa. Ule jamaa ni propaganda na wachezea hapa. Ule jamaa hana haja na uongozi. Ule jamaa ni cartel. Ule ni jamaa ni broker. Ule ni mtu akishapigiwa kura anauliza Ruto uko na ngapi? Niko na milioni 50 hapa nipatie. Anaachia Ruto. Wewe unang'ang'ana hapo unapigana na Kikuyu, unagombana na Kikuyu hapa na Raila shauza kiti yake. Na anauzia tu tena wao Kikuyu wenzake. Mimi niliwaambia hao viongozi wanawadanganyanga. Hao viongozi wao watu ni mandugu. Sisi ndo tunadanganyanga, tunapigana na watu. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, wewe enda tu AU uanguke polepole urudi tena wenye wanakusupport walie. Mimi naye siku hizi niliamua, nilikuwa mjanja, niliogopa, nimechoka na kulia. Mimi nimechoka na kulia kwa aibu. Liaibika mwenye baada ya support Raila atapita. Tena utalia, utanunua vitambaa. Mara sita.
Bwana, hata mtoto usomeshe mtoto arepeat term 1, yani asome form 1, yani class 8 mara tano. Bwana, huyo kijana ndio mtafutie mjengo. Raila kitu anaweza tafutia ni kumpatia pesa aende akae Bondo, atulie. Na mimi nataka niambie Wajaluo wenye wanafuatanga Raila. Raila hakuna siku atakusaidia. Kwa sababu Raila akikusaidia, utaenda nani ataendea Raila maandamano? Upate kazi hapa Jakarta, nani ataenda kutupa mawe? Winnie atatupa mawe? Ni Junior atatupa mawe? Wewe tu utaenda kutupa mawe kwa sababu hawezi kupatia kazi. Oh, utalia Raila kupatia kazi, hakuna siku atakupatia kazi kwa sababu anajua Wajaluo nyinyi mnampatanga for free. Sasa hii Wajaluo tunafaa tuchanuke. Raila pia tafuta wenye wanamfuata. Sisi pia saa hii tutafute mtu mwenye tunafuata hapa Luo Nyanza. Babu ndo tutafuata. Kwa sababu na babu pia nataka nikuambie usifuate mtindo wa Raila Amolo Odinga kukuwa stingy. Hata wewe anza kutoa kwa kama wakina Ruto. Ukikuwa kama wakina Ruto utapata hii kitu mapema. Jipange. Usingoje Raila kushike mkono. Raila kukushika tu mkono utakuwa failure kama yeye. Sikudanganyi. Na huyu Abdul Somar, mimi nataka nikuambie ukweli wa Mungu. Ulifanya kitendo mbaya, hata kama kijana alikutusi. Huyo kijana ungempeleka jela, ungeenda umstaki afungwe. Si hata unaenda kuleta wauni walale na kijana. Mimi nataka niulize watu wa Mombasa, yaani mjuange pale wana, kama Mombasa ndiko na wanawake warembo, ni mnaenda kulala na mwanamume mwenzenu. Mko na akili kweli? Mimi nataka niambie watu wa Mombasa, huyo si kiongozi anafaa chaguliwe. Kiongozi kama huyo aende kwao. Huyo hata si Mkenya. Huyo ni Muhindi. Ashapatia Raila pesa atakapatiwa ugavana. Bwana, sisi tutakubali kuruliwa hapa na Wahindi. Wahindi warudi kwao. Hatutakubali. Wahindi warudi kwao. Tunalipa mshahara duni tena bado Wahindi wanataka kuturuli hapa. Waende makwao. Sisi hatutaki bwana. Tunataka tuambie raundi hii. Mombasa tunapatia Mama Zamzam ndiye atasimama kama gavana wa Mombasa. Kama si hivyo tutatoka hapa Jakarta tuende tutoe huyo jamaa kwa ofisi. Tuweze bembeleza huyo jamaa. Huyo kijana sasa saa hii ameharibia huko, hawezi enda haja. Saa hii huko ni mtaro. Hawezi. Alafu mnacheka huyo jamaa hawezi. Hata saa hizi lala, hata nguvu za kiume zimeisha. Namalizia. Huyu jamaa hawezi lala na mwanamke kwa sababu ameshamalizwa kila kitu. Wewe unajua wanaume 10 kulala na wewe utabaki na nini? Huyo jamaa ameharibika, ameharibika, hawezi lala na mwanamke, hata nguvu ya kiume imeisha. Na gavana tutakwambia ukweli. Raila ndo analeteanga watu kama hao Wahindi. Aende na Wahindi wake.